Nina furaha kubwa leo kufanya maamuzi haya ambayo naamini ni sahihi sana, kujiunga na Chama cha Mapinduzi.
Amina.
Na labda kitu kidogo tu ambacho wengi hawafahamu na naomba nikiweke hadharani, tangu baada ya chuo kuingia katika harakati za siasa, mimi nilikuwa niko upinzani. Kwa mimi naingia sehemu kwa mara ya kwanza.
Amina.
Karibu.
Kwa hiyo ni siku ya pekee kwangu kihistoria ya maisha yangu kujiunga na Chama cha Mapinduzi tangu nizaliwe.
Amina.
Na
Karibu sana.
ndugu zangu, sisi wote ni mashahidi. Kwa hiyo sina haja ya kutumia muda mwingi kuzungumza kwa nini najiunga na Chama cha Mapinduzi. Kwanza kazi zangu mwenyewe ninazofanya, lakini pia wito wangu, vipaji vyangu vimeenda sawia kabisa na ilani ambayo Chama cha Mapinduzi hivi sasa wanatekeleza. Lakini jambo kubwa zaidi ni kwamba kwa spidi ambayo tunakwenda nayo sasa hivi katika maana ya mabadiliko ya kiuchumi na jitihada ambazo Mheshimiwa Rais anazionyesha katika kuunda Tanzania mpya na kuunda uchumi mpya, zinatia moyo sana kusema kwamba mtu yote mwenye akili nzuri hawezi kusita kuunga jitihada hizi za Chama cha Mapinduzi.
Kala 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 kala.
Labda niwashirikishe kidogo tu ili nimalizie. Nakumbuka wakati najiuliza kwamba nije au nijiunge nisijiunge, ile siku ambayo Mheshimiwa Rais alienda kukagua jeshi na akatoa tamko kwamba sasa serikali itanunua korosho, nilikuwa naangalia ile hotuba ya Mheshimiwa Rais nikasisimka mwili. Nikasema hapa tuna kiongozi namba moja ambaye sisi wote kama Watanzania.
Magufuli oye!
Kwa hiyo imenifanya kwa kweli nifanye maamuzi haya ili tumtie nguvu rais wetu, tukitie nguvu Chama cha Mapinduzi, na nyie viongozi wa mkoa, wa wilaya tuweze kuwatia nguvu katika kazi nzuri ambazo mnafanya ili tuwe na maendeleo ya pamoja.
Amina. Amina.
Na hilo ndio ambalo nawaahidi ambalo nitashirikiana na nyie. Kwa ufupi niwashukuru sana.
Asante.
Karibu.
Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tabora nikushukuru sana na nikushukuru kwa dhati. Na wiki hii yote nilikuwa napokea wanachama. Juzi nilipokea wanachama wapya Urambo na leo kupokee Mkufya. Mkufya kwa sifa moja kubwa ambayo tunaikumbuka wana CCM kwa uchaguzi uliopita kwamba ulijitahidi kututoa jasho hapa mjini.
Alitutoa jasho.
Ulijitahidi sana kututoka jasho, na lakini mimi nilikuwa nafahamu, lakini nikusifu kimoja tu kwamba pamoja na kwamba ulifanya kampeni, lakini hukufanya kampeni ya kuchafua mtu wala kuchafua chama. Hiyo inakujengea uhalali wa kuwa safi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Karibu sana, na mimi naamini fikra zako ulizokuwa nazo kule kwenye chama cha, na mimi na kumbukumbu yangu kama iko sawa sawa, Kafu sijui kama ulikaa miezi miwili, muda wote ulikuwa Chadema wewe. Alikuwa Chadema, alienda Kafu kwa ajili ya UKAWA ili apate nafasi ya kugombea mjini. Kwa hiyo mimi naamini kuja kwako CCM, mawazo uliyokuwa nayo ya upinzani tangu ukiwa shuleni unaweza kusaidia kutoa fikra hizo katika chama chetu kama ulivyosema. Wilaya imekupokea, tutaandaa utaratibu maalum ili kupitia tawi lako upewe kadi ya Chama cha Mapinduzi. Na mimi naamini siku ya kupewa kadi inaweza kuwa shughuli kubwa zaidi ya leo.
Sana.
Lakini kwa leo tuseme tu karibu.